Madarasa pamoja na ofisi ambao kupitia EP4R tuliingiziwa milioni 40. Na tulipambana katika hali zote na mpaka sasa tumefanikiwa, jengo letu limekamilika kwa asilimia 99. Kilichobakia ni mtu afunga topu za milango peke yake, ambao hata mheshimiwa diwani mara nyingi na mtendaji wetu tulimwambia mtu wa milango yeye ndio amebakia kuja kufunga topu, kufanya usafi na kukabidhi darasa. Kwa hiyo tulitegemea kama angefunga topu leo, kesho tuandike barua ya kukabidhi hili jengo kwa kuwa limekamilika kwa asilimia 100.
Anayekabidhiwa ni nani?
Tutaandika barua kwa mkurugenzi kupitia afisa elimu ndio tutakabidhi.
Afisa elimu. Jengo limekamilika, linafunguliwa lini?
Pokea maelekezo.
Tarehe 19, si ndio? 19,
Hao ni mwezi uliofuata.
naam,
Au mwanzoni mwa mwezi uliofuata.
mwanzoni mwa mwezi, tukikuwekea tarehe 10 mwezi wa 9 lije lifunguliwe.
Shule kambi zimeanza.
9 mwezi wa 10 na masomo
Wa 9 wote
na
kuanzia wiki.
10.
Hiyo sasa ni sawa, lakini mbona nionyeshe jengo kama limekamilika, unajua chukua muda mrefu kiasi gani? Si hicho kuweka hapa na kufanya finish.
Ni sisi hapa tumebakisha ni topu kwa sababu na madawati yake yote yameshakuja, kila kitu kimekamilika.
Mheshimiwa Diwani, lini lije lifunguliwe kabla ya kambi?
Sasa ukiweka 19 hadi 19 ni mwezi.
Kambi inaanza wiki kesho tarehe ngapi?
Kambi tunaanza Jumatatu immediately.
Jumatatu.
Kesho kutwa, leo Alhamisi.
Lakini watalitumia hili jengo?
Ah,
Hapana, hatuwezi kuwapa kutumia
Kwa hiyo kambi na yani shughuli
kabla ya kufungua.
kabla ya kukabidhi.
zetu hatutaathiri kambi.
Sawa sawa.
Shughuli zenu hazitoathiri kambi na tukutenga darasa hili kutumika kwenye kambi kwa sababu halijakabidhiwa bado.
Sawa sawa.
Ila kwenye mitihani itafanyika.
Kambi tumetenga madarasa yetu. Mitihani itafanyika.
Watoto wakae hapo wote wafanye mitihani.
Mitihani ya NECTA tutafanyia humu, lakini
Eh,
Basi tufungue mapema kabla mitihani
kambi hatutoruhusu.
sawa sawa.
haijaanza.
Mm, mm,
Hilo linawezekana.
Tutaongea na mwenyekiti wa halmashauri.
Haya, nguvu za wananchi zikoje kwenye hili
Nguvu za wananchi hapa kwa asilimia tuseme zote wametumika ni fundi. Nguvu za wananchi ilikuwa mwanzoni kabisa wakati wa kuchimba msingi. Baada ya hapo tukaendelea na mafundi mpaka tumemaliza hatua hii.
sawa sawa.
nilikuwa tunaonyesha mwenye nani taratibu, manake nguvu za wananchi zingefanyika kweli kweli, ungeona tiles. Sasa imeshindikana nguvu za wananchi, ndio maana unaona kuna mpango mwingine unaendelea.
Sawa
Sawa sawa.
Kwa hiyo kungekuwa na nguvu za wananchi, ungeona kuna vitu vingeongezeka kutokana na kupunguza gharama.
sawa.
Mimi nilikuwa nataka nafikiri.